Ni nani alokupa ruhusa kuingia kwenye wodi ya wagonjwa?
Uliniambia mimi natakiwa nisogeze kichwa changu huko tu nisivuke mstari. Hapa mochwari. Nikiwa na huyu bwana bubu zezi la mochwari.
Wewe nyamaza, usijifanye unajua kuongea sana ujue. Mimi wewe unanijua vizuri. Naongea kama unajua vizuri.
Mama Chandimu.
Eh? Unanijua vizuri. Ni nani alokupa ruhusa kuingia kwenye chumba cha wagonjwa?
Baba. Nani?
Nauliza mara mwisho. Ni nani alowapa ruhusa kuingia kwenye wodi za wagonjwa?
Mimi sijaingia.
Okay, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyo mimi nani kapiga hizi picha?
Haya, ni nani kawapa ruhusa kuingia? Na je,
Mimi kweli kusema ukweli wa Mungu kule mimi nimeingia. Lakini nilipoingia nilipoona kale kadada ka watu kamelala pale, mimi tu nikasema nikampe ushauri na nasaha.
Mambo ya mochwari na kule wewe umeyawezaje?
Haya, na wewe kule uliingia na kuhusu nini?
Usafi.
kilichokufanya uingie mle na unawatongoza wagonjwa ni nini?
Ha! Umetongoza yule mdada wa watu.
Sio sio mimi, tume.
Hii kazi kuna watu wengi ambao wanaitamani, lakini mwisho wa siku unafanya vitu ambavyo viko nje na mipaka ya kazi yako ambayo unaifanya. Usichukulie poa, ukipoteza hichi kitengo utakuja kupata au kuona faida ya hichi kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Bro, nadhani umetoka huko India uliposema kwamba sio ulikuwa unafanya kazi ya hospitali fulani, umeacha vitu vingi sana. Pumzisheni mishipa yenu, msipeleke kwa wagonjwa kule. Wanawake wako kibao huko mitaani kwenu. Hii nawaambia kwa mara ya mwisho, kwa sababu nyinyi ni vijana wadogo ambao mnatafuta maisha. Iwe mwanzo na mwisho kuingia kwenye vyumba vya wagonjwa. Fanyeni kazi iliyowaleta hapa. Si umenielewa? Endeleeni na kazi. Hivi nyie watu.
Chandimu. Chandimu. Chandimu.
Karibu binti.
Shikamoo baba.
Marhaba, karibu.
Nilikuwa namuulizia Chandimu yupo.
Chandimu katoka. Kaenda kule kazini kwake anakofanyia kazi hospitali. Akija nimpe maagizo gani?
Mwambie nimekuja kumuulizia.
Akija nimwambie nani alikuja kutembelea.
Mimi.
Sawa, halafu binti, na kumbukumbu zangu zinanionyesha kuna siku tulikutana mimi na wewe. Lakini nilipokuuliza jina lako hukutaka kuniambia. Ni nani vile jina lako?
Mimi.
Ah, basi sawa. Sawa. Akirudi nitamwambia Janet alikuja kuona. Ah, usijali, usijali.
Poleni na majukumu.
Asante, shazoea.
Asante.
Maiti nyingine imeongezeka.
Ni furaha yetu kuona maiti zinaongezeka kwa sababu Watu wanapokufa sisi kwetu ni furaha yetu, kwa sababu hospitali yetu inaendelea kupata hela na mshahara unazidi kuongezeka kwa upande wetu.
Unaona furaha wenzio wanavyokufa.
Hatufurahi, lakini ndiyo kazi yetu, kila mmoja anavutia upande wake.
Nadhani huyo binti mna
Konze, si demu wako huyu?
Koma wewe.
Ulikuwa unamtongoza huyu.
Wewe wakati huo kumtongoza.
Kafa.
Kafa. Na nilikuwa na malengo naye.
Malengo gani utakuwa chezea usichana mtoto wa watu? Haya, kasha kufa sasa.
wasikia? Huyu binti mlikuwa mnamtongoza tongoza sana kwenye wodi. Hatimaye sasa kapoteza maisha. Hivyo basi, ninachowaomba msije mkatia aibu. Jitahidini sana kucontrol hisia zenu. Mambo yenu ya kuleta mambo ya ajabu ajabu, kuleta mapenzi hadi kwa maiti, acheni. Hasa wewe. Narudia tena, punguzeni hisia kwa huyu binti. Ashakufa tayari, msije mkatenda dhambi nyingine ambazo hazina maana. Na jambo jingine, familia yake wamesema kwamba huyu binti asioshwe, watamosha wenyewe.
Sikiliza dokta. I am professional. Ili swala nitakiwa mimi nisimamie. Huyu mimi safishie. I am professional.
Hivi alowapa ajira ni nyie ndio mmenipa ajira mimi au mimi ndio nimewapa ajira nyie? Kwa naomba mnisikilize ninachowaambia. Si umenielewa wazee? Haya. Chukueni maiti kaiweke pale.
Sasa mlete maji. Sawa.
Mchukue demu wako tumpeleke.
Wewe koma wewe, sukuma kule.
Demu wako huyu.
Sukuma kule.
Wanyie
Tunasukuma.
mweke vizuri hapo.
Bwana
Wewe unamshika wapi hapo? Wewe unamshika wapi huko? Amwachie. Amweke hapo hapo. Control hisia zenu.
Mama Janeti, nimekuita hapa ili unifahamishe jambo moja tu. Hivi kitendo ulichofanyia mwanao Janeti unakiona kiko sahihi?
Ni kitu gani mzee wangu?
Nadhani unaotambua vizuri uwezo wangu na unaotambua vizuri nguvu nilizokuwa nazo. Huwezi kunificha kwa chochote. Kifungo nilichomfunga Janeti ni kikubwa sana. Mmemfanya azaliwe kwenye dunia mpya ambayo haijui mwanzo wake na wala mwisho wake.
Ni sawa, kwa sina jinsi, ni katika kutetea uhai wake.
Sawa, mimi kwa hilo naweza nikakusaidia, lakini tukubaliane jambo moja tu. Uniahidi ahadi ya ukweli kwamba utaachana kabisa na mambo hayo ya kichawi na kishirikina.
Nimekubali, na kuanzia leo nitachukua kila kitu cha kwao, nitarudishia wachawi.
Sawa.
Hili limeniuma sana. Hili limeniumiza sana.
Awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie.
Unajua mpaka sasa hivi siamini yule demu tuliokuwa tunamtongoza kule ndo kafariki.
Kaka ndo amini. Sasa tutafanyaje?
Mimi mwenzako nilikuwa nategemea yule demu akipona pale ndo awe demu wangu.
Mimi yule msiba ni wa kwangu. Yule mwanamke nimempenda sana. Alishawahi kunipenda pia kichopla, nikamkataa. Lakini yeye sijui kwa nini umeondoka wakati ambao nakuhitaji.
Mapenzi yanauma sana.
Vipenzi vyangu, najua nyinyi wote wawili mlinitongoza. Nimekuja kuwapa jibu lenu. Nimewakubalia, nawapenda sana.
Mimi mwenzako waga siogopagi. Ila tu ulivyokimbia wewe ndo ukanitisha, lakini mimi vile vitu vyangu mwenzako mimi kuna bonge hilo linanidai makagari mpaka sasa hivi sijamlipa na ananisumbua hatari.
Kwani uliruhusu niajiriwe hapa? Kwani uliruhusu?
Unaogopa nini sasa? Wewe si unajifanyaga professional. Unavaga na miwani, eh?
Mimi naogopa usiniache.
Nini wewe?
Naogopa.
Eh?
Mama.
Unalia. Usilie sasa ndo utamuita.
Usiniache.
Eh!
Vipenzi vyangu, mbona mnanikimbia jamani? Eh? Mimi mwenzao nawapenda, nawapenda wote wawili.
Kwani una
Shemeji yangu huyo demu wako.
we shemeji yangu
Kwa nani?
Msibishane.
Kwa nani?
kwako
So demu wangu, demu wako wewe.
Msibishane, wote nyinyi wapenzi wangu.
Ako.
Tena nawapenda sana, nimewamisi.
Sina kalagabao unatuongopea.
wewe, si uko na malengo na wewe.
Wewe. Sitaki niache niondoke mimi.
Asa unaogopa nini wakati ni mzoefu?
Uzoefu wapi? Hivi vitu havijawahi kuzoeleka. Na kwanzia unakuja nilikwambia acha kujichetua, mortuary ngumu hii, eh? Na wewe unajiita professional.
Hivi nyie muda wote mnatafutwa kule, maiti zinaletwa, hakuna mtu wa kuzipokea, kumbe popo umekaa.
Hatujakaa, tumejificha.
Hivi mna akili nyie au mmechoka kazi? Mmeshindwa kazi wazee? Wewe ulisema ni profession. Haya mauza mauza madogo madogo unayoyaogopa hapa, na hao ni Waafrika wenzio. Huko ulipokuwa Mumbai ilikuweje?
Baba, Waafrika ni wachawi. I have not excited for this. Nani? Nini ile?
Acha kujiongelesha Kiingereza. Wewe mwambie tu unaogopa basi. Bana hapa sisi wenzako.
I'm scared, I'm scared.
Si hapo wenzako tushajikelega hapa tulipo. Siko na ile pale maiti ya kike ile. Ilikuja kule Monjwa hata ile pale si maiti ya kike vile ambavyo tuliitongoza. Umeona? Tukawa
Vipenzi, nimewamisi. Mwenzenu nina upwilu.